Mama wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, amepokea tuzo ya heshima ya Mtanzania wa kwanza kupandisha mzungu katika mlima Kilimanjaro, ambaye ni baba yake mzazi, yaani kwa Sabaya huyu ni babu. Tuzo hiyo imetolewa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa kama ishara ya kuenzi na kuheshimu kazi kubwa iliyofanywa na ndugu Yohane Lauwo.
Mimi naitwa Vida Yohane Lauwo, ni mtoto wa mwisho wa mzee Yohane Lauwo ambaye ndio amepokea tuzo leo kwa kuwa Mwafrika wa kwanza kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa kweli mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwa najua kwamba baba anapanda mlima Kilimanjaro, maana mara nyingi baba alipanda mlima Kilimanjaro sisi hata kabla hatujazaliwa. Kwa hiyo sasa tunapokwenda shuleni tunarudi tunakuta labda baba hayupo. Baada ya wiki moja hivi mama anasema baba anashuka kutoka mlimani labda baada ya siku 6, siku 7. Na ile ilikuwa ni furaha sana kwetu, maana tunajua baba akishuka siku fulani, siku hiyo kwa kweli lazima tule nyama humo ndani, maana unajua tena kwa umri huo, kwa enzi hizo ilikuwa sio kawaida ya watu kula nyama kila siku, lakini baba akishuka mlimani tunajua leo tunakuja kula nyama. Kwa hiyo alipanda kwa kweli mlimani tangu mimi nikiwa mdogo na mpaka nakuwa alikuwa bado anapanda mlima Kilimanjaro. Kipindi labda hana trip ya kwenda mlimani alikuwa anatusimulia kabisa, anatuambia kwamba alianza kupanda mlima mwaka 1889 na mpaka tunazaliwa sisi na dada zangu wote bado alikuwa anapanda mlimani. Kwa hiyo alitusimulia kwa kweli, akasema ni muda mrefu sana alikuwa amepanda mlima mpaka kipindi ninachokielewa mimi, mpaka ninapofikia mimi nikamkuta anapanda mlima na bado akaendelea kupanda mpaka mahali alipofika akashindwa kwa maana ya utu uzima basi. Lakini nilimuona akipanda mlima na nilizaliwa nikakuta anapanda mlima. Kwanza ilikuwa ni furaha sana kwetu. Kwa hiyo tukishajua baba ametoka mlimani tunaenda tunampokea, lakini mara nyingi alikuwa anakuwa na uchovu sana. Kwa hiyo mara nyingi mama alikuwa anasema mwacheni kwamba kwanza baba apumzike. Kwa hiyo baba atapumzika, atakaa, lakini baada ya hapo akishapumzika ataamka, atatukutanisha watoto wake wote, anaanza kutuelezea historia za mlimani, alichokutana nacho katika hiyo safari. Basi inakuwa hivyo, lakini akishakuwa amepumzika kwa kweli anakuwa na uchangamfu wa kawaida tu. Kwa kweli alikuwa anasema sana kwamba jitahidini wanangu, kama ningepata mtoto mmoja wa kuweza kunirithi manake. Lakini mimi nilipanda, lakini tulipanda tukiwa shuleni, tulipanda kama shule. Wenzangu wakashindwa huku chini, lakini sisi tulifika mahali panaitwa Mandara Hut, ndio tulifikia pale, lakini tumerudi, hatukuweza kufika kileleni. Kitendo tu cha kumkumbuka baba yetu kwamba aliwahi kumpandisha mtu wa kwanza kufika kileleni na bado akakumbukwa mpaka leo, yaani imetupa faraja ya aina yake. Tumefurahi mno mno na tumeipokea kwa mikono miwili na tunashukuru mno, tumeshukuru sana. Labda tuombe tu kwa sababu baba kuna kipindi walivyofikisha miaka 100 ya kufikisha mlima Kilimanjaro, kipindi kile walimpa heshima ya kumjengea nyumba pale nyumbani kama nyumba. Na ni kweli waliijenga ile nyumba na iko pale nyumbani mpaka sasa hivi. Sasa baba aliishi pale kwenye ile nyumba kwa muda, hakukaa kwa muda mrefu sana, basi Mungu akawa amemchukua. Sasa kwa sababu mazingira ya pale nyumbani mpaka sasa hivi tunavyoongea, watu wengi sana wamekuwa wakija wanatamani kwenda kuona pale baba alipolazwa, kwa maana kaburi lake. Sasa mazingira ya pale na mazingira ile nyumba, kwa sababu ni alikabidhiwa ile nyumba mwaka 1988, 89. Sasa labda niombe tu labda kwa maana ya paboreshwe tu ili angalau wale watu wakifika pale wajue kabisa kwamba hapa ndio muasisi wa kwanza wa kumfikisha mtu mlima Kilimanjaro ndipo alipolazwa. Pale alipo, mimi nilikuwa naomba kama inawezekana yale mazingira ya pale yaboreshwe. Yaani kwetu sisi baba alituzaa tukiwa wasichana tu. Kwa hiyo sasa katika yale mazingira ya pale kila msichana yuko kwa mume wake. Lakini sasa baba naye kwa hali hiyo aliona kwa mazingira na mila na desturi za huku Uchagani, akaona si vizuri kurithiwa na ndugu zake. Kwa hiyo akawa amewagawia watoto wake urithi pale nyumbani. Kwa Kwa hiyo yale mazingira ya pale nyumbani, ile nyumba imebaki mikononi mwangu mimi nikiwa kama mtoto wa mwisho. Na akasema hii nyumba ningeweza nikaigawa kwa kipindi, sitatoa urithi mpaka huyu mtoto wa mwisho atakapokuwa amefanya nini, amepata kwake. Kwa hiyo baba akaacha kabisa kugawa urithi mpaka alivyosubiria mimi nimepata kwangu, na ikawa bahati nzuri nimeshapata kwangu, ndo akawa amegawa urithi na akasema ile nyumba ijengwe pale. Kwa hiyo ile nyumba iko kwenye mazingira, na akasema nimempa huyu na mume wake ndio atakaorithi eneo hili hapa. Kwa hiyo hapo ndipo kaburi lake lilipo, na ndio maana ukatuona tukaamua sasa kuja kupokea hiyo tuzo kwa maana hiyo.
Faustini Lyatonga Mtui. Mimi wakati huo nimepanda, kulikuwa kwenye chochoro, hakuna barabara, na kulala tumelala nyumba kwenye majani. Mwaka sitakumbuka tena, yaani nimepatwa na presha na nikafunjika, kwa hiyo vitu mingi nimekuza kabla uhuru kujaja. Uhuru nimekushapanda mwaka miwili ndio uhuru kaja.
Mimi naita Peter Lyatonga Mtui. Mimi nilianza kupanda mlima mwaka 60. Matatizo mlimani tunayapata mengi. Wakati tunapanda enzi hiyo hakuna viatu. Tulikuwa tunapanda na mara hiyo yale Masai ile ya Masai ile. Viatu hamna. Ukiona mtu mwenye viatu huyo ni tajiri. Sasa tulikuwa tunapanda kwa sababu ya shida. Sababu ya shida ndio tulikuwa tunapanda. Tukapanda kwa shida namna hiyo, tukaendelea kupanda, kukaa na wageni, tunakaa na wageni, wageni tunapata matatizo sana nao huko juu, lakini mgeni ukishamuelewa utapata complain. Bahati nzuri tuliweza kukaa na wao, hali ikaenda kubadilika kubadilika mpaka tuanze kupata viatu na mshahara tunapata kutwa shilingi moja. Shilingi moja kutwa. Na tunapanda na miguu kuanzia kule Marangu Mtoni kule Marangu Mtoni napanda na miguu mpaka hapa, hamna gari na mzigo. Mpaka unafika hapa unaendelea mpaka unachukua tena masaa matatu juu huko juu, manne huko juu, ukafika kituo. Unapolala unalala kwenye majani, hamna nyumba, hamna magodoro ya kulalia, majani unaenda kutoa na kisu unalalia kama ng'ombe. Basi tukaendelea endelea, mabadiliko akaanza kubadilika badilika badilika, mara tupike nyumba, mara tuweke vinyumba, kaanza viweka vinyumba. Bahati sasa hali ikabadilika, sasa hivi kuna nyumba nzuri, watu wanaenda kulala vizuri kwa kuenjoy, na viatu sasa watu wanao. Yaani matatizo tumeyasomba.
Hicho barafu ilikuwaje?
Barafu ilikuwa ngumu. Barafu tulikuwa tunaanzia huku kutoka nyumba Mandara, unaendelea unafika nusu njia, unaanza barafu hapo na miguu mpaka unafika Horombo. Ni barafu hiyo. Unafika nyumba ya pili inaitwa Horombo. Naanza nayo unaenda Kibo. Kibo unaweza katembea yale mara hiyo ya Kimasai inatoka kwenye miguu kwa sababu ya baridi, miguu ya mifrisi. Usikii. Unafika pale Kibo, unakuta una kiatu. Sasa hivi kumekuwa na maendeleo, maanake watu sasa hivi wana nguo za kuvaa, wana makoti ya mvua. Kwa hiyo sasa hivi wao wanapanda sasa hivi ni kama wanatembea, sio mlima huu sasa. Kwa sasa hivi mimi naona tu ni mahali pa kuchezea. Kwa mtu kama mimi Kikongo, mimi naona ni mchezo. Hata ningepanda sasa hivi naona ni mchezo huu. Maana hamna shida yote. Na enjoy. Hali ya hewa barafu sasa hivi hamna, imepungua sana. Barafu imepungua sana. Imepungua sana. Maana ile mvua ilikuwa inanyesha kuanzia huku nyumba ya pili, barafu hamna tena. Sasa hivi hamna. Barafu haipo tena.